Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Aidaruz Muhammad na hii ndio sehemu yetu ya pili ya tamthilia yetu ya Msitu wa Ajabu. Tulipoishia ni pale Salim na watalii walivyokuwa wanamwangalia yule mtu ambaye alikuwa anakuja katika kile kibanda, ambapo tukiletwa kwa ule mtu alikuwa ni mzee wa miaka kama 40 mpaka 50 ambaye anaishi katika hiyo nyumba. Yule mzee alivyoona katika nyumba yake kama kuna watu, ikabidi atupe kwanza yule mnyama ili awe makini. Salim na Abdallah wakaamua kutoka nje. Yule mzee alivyoona kama ni kama watu wapo katika nyumba yake, ikabidi apige makelele. "Je, ni nani? Mnafanya nini katika nyumba yangu? Pia mnahitaji nini?" Salim na Abdallah wamejua kama yule mwenye nyumba, ikabidi wamjibu pia kwa makelele. "Kia hapa ili tupumzike, tukujua kama kuna binadamu anayeishi." Yule mzee ikabidi achukue mnyama wake amweke mgongoni na kusogea katika nyumba yake. Mzee alipofika pale, wakabidi asalimiane na kina Salim pamoja na Abdallah na kuingia ndani. Mzee akauliza kina Salim na Abdallah, "Nyinyi mnafuata nini?" Salim na Abdallah akamjibu, "Tumekuja kufanya utalii, maana tumesikia tu stories zilizotokea katika msitu huu." Lakini Abdallah akamwambia, "Mimi ni mtunzi wa story, kwa hiyo nimekuja ili niandike kitabu nipeleke mjini watu wakisome wajue kama ni ukweli au ni uongo." Yule mzee akashtuka, kisha akapotezea. Kisha yule mzee akaanza kutoa machozi na kuangalia Salim pamoja na Abdallah, na akawaambia, "Siwezi kuwasimulia stori, ni ndefu sana, pia inaniumiza." Salim na mtalii wakawa na hamu sana kujua ile stori, wakamfosi sana mzee, "Tuambie mzee, tuhadisie, tunahitaji kujua." Yule mzee kwa yale machozi alivyokuwa anatoka akashindwa kuhadisia. Salim pamoja na Abdallah wakawa na hamu kubwa sana. Kwa kuwa Salim na mtalii walimfosi sana, yule mzee ikabidi awasimulie nini kilichomkuta mpaka akapoteza familia. Mzee akamwambia, "Wajukuu wangu, mimi nilikuwa naishi katika kijiji cha Kipadala, mimi pamoja na familia yangu, mke pamoja na watoto watatu. Nilikuwa mganga wa Kipadala mwenye kuaminika sana, ambapo mfalme pia alikuwa ananiamini. Siku zilipoenda, mtoto wa mfalme akapata, ikabidi mfalme amlete yule mtoto wake ambaye anamtegemea, ambaye atakuwa mlisi, ili nimtibie. Alitaka nimtibie ugonjwa wake, ila kwa bahati mbaya yule mtoto wa mfalme ambaye ni mlisi alifariki. Hilo mfalme kuangalia mangapi nilimtendea, mangapi nilifanya wema, ila akachukua hatua kuchukua mimi na pamoja na familia yangu na kuifungia. Siku iliyofuata mfalme alimchukua mke wangu ambaye alikuwa mjamzito na kumuua mbele ya macho yangu pamoja na watoto wangu akishuhudia. Ilituumiza sana, tukalia mimi na watoto wangu, lakini hakusaidia chochote. Kwa hivyo mimi nikaamua nipange mbinu ya kutoroka usiku ni majira saa 4, nikaanza kufungua ule mlango na kijiti, mwisho nikafanikiwa, nikawachukua watoto wangu, tukakimbia sana, ndio tukafikia eneo hili ambalo unaona hichi kibanda nilijenga mimi pamoja na watoto wangu. Tukajenga maisha ili tukae mbali sana na kile kijiji cha Kipadala. Tulipokaa pale kwa muda mfupi, watoto wangu wakasikia njaa, ikanibidi mimi nitoke niende nikawinde. Nilivyoenda kule nikabahatika kupata sungura wawili. Kipindi ninachorudi nilichokiona, niliona watoto wangu wamelala chini nje, sikujua ni nini. Kwenda kuangalia nikakuta viwiliwili vya watoto wangu vimekatwa nusu kwa nusu. Ikanibidi niingie katika kibanda changu na kukaa kulia sana, kuangalia nitafanya nini. Ilinichukua dakika nyingi kukaa peke yangu. Tena natoka nje, cha ajabu ile miili yote sikuiona. Kwa bahati nzuri au mbaya, nilimuona mtu mwenye mwili wa binadamu ambaye ana futi kama 8 au 9, mwenye kichwa cha nyoka akiingia porini pamoja na miili ya wanawake. Hiyo iliniumiza sana na ikanitia hofu, lakini Mungu ni mkubwa, mpaka sasa hivi nikuta hai, tushukuru Mungu. Salim na Abdallah waliogopa sana na kumwambia mzee pole kwa kilichokuta. Kwa bahati nzuri mke wake Salim pamoja na watoto wake walikuwa wamelala, hawakusikia ile hadithi. Ndipo Salim akaamua afanye siri, asiwaambie mke wake pamoja na watoto, inaweza akawatia hofu na itafanya familia yake wachanganyikiwe kabisa na wajutie kwa nini wamekuja katika msitu. Ikabidi Salim na mtalii pamoja na yule mzee waagane waende wakalale. Salim alienda kulala na mke wake pamoja na mtoto, na mtalii Abdallah akaenda kulala na yule mzee.
Iliyofika majira saa 8:30 usiku, mke wake Salim aliamka, alikuwa anasikia mkojo, ikambidi atoke nje aende akajisaidia. Kipindi anaanza kujisaidia, akaona kitu kimepita mbele yake kwa spidi. Yule mke wake Salim akaogopa na akakimbia hadi ndani na kumwamsha mume wake kwa huku akitetemeka. Mume wake alivyoamka akamuuliza, mke wangu, nini kimekukuta? Mke wake akamhadithia kilichomkuta. Salim akamwambia itakuwa ni mnyama tu, wewe lala mke wangu. Lakini Salim alipofikiria akasema moyoni, yasije kawa yale ya yule mzee kilichomkuta. Lakini Salim hakupata tena usingizi, ikambidi akeshe mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi, Salim akasema lazima nikamoje mtalii amefuata nini katika msitu, ametoka kufanya nini katika msitu. Salim akamtafuta Abdallah na kumweka pembeni, akamwambia kwa nini unataka kuja katika msitu? Abdallah akamwambia mimi ni mwandishi wa stori na niliposikia watu wakizungumzia huu msitu nikapata tamaa ya kuja kuandika habari kuhusu msitu tuisome na nini. Salim akasikitika sana na akawaza moyoni, je, niendelee na hii safari ama nihairishe? Lakini Salim akasema ni sawa, acha na mimi niendelee na hii safari, maana kama alivyoniahidi mtalii, kama kitabu kikiuza atanipa hela. Salim pamoja na mtalii pamoja na familia yake wakaandaa vitu vyao na kuanza kuenda safarini. Mzee akawaita na kuwaambia mara mwisho mwisho, kweni makini katika msitu. Salim pamoja na mke wake na wale wakafunga mizigo na kuanza kutembea. Walitembea sana, kukutana na miti mizuri yenye kunawili, yenye matunda, wakachuma wakala, wakajikuta wametembea zaidi na zaidi kuingia katika ule msitu na kutokujua pa kutokea wapi pa kuingilia ni wapi. Walipofika mbele, ikafika majira ya saa 4 usiku, Salim na pamoja na mtalii Abdallah pamoja na mke wake wakatafuta mahali, wakaweka hema, wakapika na kuanza kula. Walivyokuwa wakila huku wakihadithia stori mbili tatu, mtalii Abdallah akamwambia Salim, ngoja niingie kichakani ili nikajisaidie. Sawa. Salim akamwambia sawa, nenda. Walivyokuwa naenda, ikapita zaidi ya nusu saa, Salim pamoja na mke wake alipata wasiwasi, mbona mtalii arudi? Abdallah yuko wapi? Salim na mke wake pamoja na watoto wakaamua mtafute mtalii. Wakaingia katika ule msitu. Mara cha ajabu wakakuta damu ambayo imeburuzwa, yani tuseme mtu amekufa kisha ule mwili ukawa unaburuzwa. Wakaifuatilia ile damu mpaka kukuta sehemu ambapo damu imeishia pale, wakawa wanatafuta huku na huku, mara damu ikamdondokea mtoto wa Hassan katika kichwa chake. Akashtuka akamwambia, baba, damu! Ile kuangalia juu, wakaona kichwa cha Salim pamoja na nusu wa mwili unaning'inia huku tumbo ukidondoka. Salim pamoja na mke pamoja na watoto wakachanganyikiwa na kuanza kukimbia kuingia ndani ya msitu bila kujua anaelekea wapi. Hapa ndo mwisho wa kipande chetu cha pili ya tamthilia yetu ambayo inaitwa Msitu wa Ajabu. Hatujui kilichoendelea, sijui kilichotokea, mimi na wewe wote hatujui kilichoendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe channel yangu, kulike na kushare pamoja na comment. Kwa heri.